Alijitokeza nyumbani, watu wakampokea mpaka shughuli ile ikafanyika, kwa maana wakamkabidhi binti. Sasa kama kuna kitu mlikorofishana, rudi tena. Jamani, hapa mimi nilikuja nikapewa mke, sasa kile leo narudi tena hapa nina mashtaka moja kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo Dulla Makabila yeye hakufanya hilo. Baada ya kupewa mke, baada ya miezi 3 sisi tukasikia tu kwamba wameachana.
Wameachana.
Baadaye tukamuita binti nyumbani, bwana hem, njoo. Akaja akasema yeye kweli kaniacha talaka tatu. Talaka tatu. Basi kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu tukauliza alulama, mashehe wakanyoosha wakasema kwamba talaka zikishakuwa tatu zikitoka kwa pamoja zinahesabika ni tatu, kwa maana Dulla hawezi tena akawa yule ni mkewe. Hata zikitoka moja kukiwa na gap mbili, kukiwa na gap tatu, na zenyewe pia zinahesabika tatu. Kwa hivyo kukaa kama kuna sintofahamu pale kutaka kurudiana, lakini zile talaka tatu zikashindwa sasa kuwasababisha tena wale warudiane, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu talaka zikiwa tatu, yule mwanamke yote huwezi kuwa mkeo mpaka labda aolewe na mwanamume mwingine akaishi pasi na ushawishi wa kumtengenezea kwamba wewe achika huko nije nikuoe. Kwa hivyo basi yeye Zai sasa likashindikana kurudiana na Makabila na Makabila likashindikana, lakini sababu ya msingi ambayo kwamba imewapelekea mpaka wakagombana au wakapeana mpaka talaka tatu ndani ya miezi 3, sisi wala tulikuwa familia haifahamu kabisa kabisa, na wala wale bwana hakurudi tena katika familia.
Familia haifahamu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine ni kwamba alifuata taratibu rasmi, lakini kwa mazingira yeye kumwacha ZAYLISA alikuwa ni mazingira ambayo niye hamkupendezwa nayo.
Hatukupendezwa nayo kwa sababu sisi sote tuna wake, kwa maana kwamba tumeoa. Inapotokea vurugu, inapotokea purukushana ambazo kwanza katika maisha ya ndoa ni vitu vya kawaida. Hakuna mwanadamu ama wanadamu wakaishi pasi na mikwaruzano, lakini mkwaruzo unapokuwa mkubwa, mnarudi kwa wazee. Wazee wale wanatizama pale kulikuwa kuna itilafu gani, kama inarekebishika inarekebishika, inarekebishwa, kama irekebishiki, lakini tayari mmekuwa mshaweka ushahidi kwamba hawa wameshindwana kwa sababu ya kadha na kadha na kadha. Lakini Dulla Makabila hakufanya hivyo. Kwa hivyo kwa kifupi sisi hatukupendezewa, lakini bahati nzuri talaka zilikuwa tatu, basi ikawa tena imeshindikana wao tena kuwa kitu kimoja.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanaye anaolewa na anaachika. Umekuja kwa niaba ya mzee, lipi ambalo mmemwasa ZAYLISA kabla ya kufikia siku ya leo au kabla ya aje kufika nyumbani kulipa mahali ambayo ninyi mlikuwa tayari mmeshaipanga kwake?
Sisi tumemwasa binti kwamba kama familia kwanza huwa tunajisikia vibaya. Huwezi binti yako leo kaolewa, kesho usikie kaachwa. Tena kuachwa kwenyewe Tanzania nzima inajua au dunia inajua. Ni bora ingekuwa ZAYLISA ni msichana ama ni mwanamke wa huko huko mitaani mitaani, lakini sasa mtu kama hivyo maarufu na nini. Kwa hivyo sisi tumemwambia, hatujamwambia kwamba hii ndio ndoa yako ya kwanza na ya mwisho, lakini tumemwambia walau mume huyu umemtaka mwenyewe, mmetakana wenyewe, umemleta nyumbani mwenyewe, ni ridhaa yako mwenyewe.
Ni ridhaa yako.
Kwa kisasa sisi hatuna mamlaka ya kusema kwamba wewe huyu asikuchukue ama asikuoe, tunaridhia kwa pamoja. Babake yuko safari, tukamtaarifu, tukampigia WhatsApp call, tukamweleza scenario nzima, akaridhia. Babake mkubwa yupo Ilala Flats, tukamfuata tukamweleza, akasema basi kama baba ameshatoa go ahead, endeleeni. Mama yake mzazi bahati nzuri wako nyumba moja, yule pale anahojiwa pale sasa hivi. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba tumemwambia safari, tunakuomba ukakae kwa mume. Ukiona kuna sababu zitakazokupelekea labda magomvi magomvi, basi rudi utuambie ili tuone jinsi gani ya kurekebishana. Na ndio maana hata Bwana Manara alivyokuja mara ya kwanza kujitambulisha, akamwambia na wewe ni mkubwa. Kama na wewe ni mkubwa tayari unatakiwa uwe na uzoefu wa kuishi na mke. Sasa huyu ni kabinti. Kuna maisha ya uchumba, lakini kuna maisha baadaye yatakuja ya ndoa. Vitu viwili hivyo ni tofauti sana. Tumwambia Manara vitu hivyo ni tofauti sana. Sasa kama wewe utataka kufanya maisha yale yale ya uchumba Bwana Manara ndo uishi naye huyu, ama wewe Zai uishi na maisha yale ya uchumba na Manara, mtashindwana, kitu ambacho sasa kitazidi kutufedhehesha sisi kama wazazi, kama makaka. Kwa hivyo tumejaribu na sisi kumwambia na tutaendelea kumwambia sana, kwa sababu bahati nzuri nadhani Jumatatu atakuja rasmi nyumbani kwangu mimi, atatoka kwa mama yake.
Atakuja kwangu mimi pale niwe napiga maneno, kwa sababu safari nimesema maneno nitapiga mimi, sitaki apelekewe somo. Masomo waongo waongo, anapelekewa somo mtu alafu baadaye somo huyo hana mume wala hana hawara kwa ukorofi na ujeuri. Sasa atakwenda kumfunda kitu gani?
Kwa binamu unavaa kazi hiyo,
Mimi mwenyewe ndo navaa kazi hiyo, na nishawaambia mimi ndo nitakayesema naye kupitia sunna za Bwana Mtume na Qur'ani, kwa maana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hawa masomo wanawake fitna tu, hakuna lolote wanaloweza kumfunda yule wakaelewa. Kwa sababu wewe mfunde mtu ambaye wewe basi una mume unamweza kukaa naye. Wewe unamfunda mwenzako wakati wewe mume mwenyewe huna. Hawara kila siku unabadilisha. Sasa utamfundisha kitu gani?
pengine ndo matatizo yanapotokea huko.
Of course sasa hivi matatizo yanapotokea wanatakiwa hata viongozi wa dini, sisi tuna dini kubwa mbili, Waislamu na Wakristo. Wa viongozi wa dini pia hilo walijue, walione na walikemea, watutazame muundo huu unabadilishwa vipi. Yale ni mazoea kusema kwamba binti yangu anataka kuolewa, Zai nampeleka kule kwa nani sio nani akafundwe. Lakini yule anaishi maisha gani na mumeo? Anakwenda kumfunda mwenzake, anakuja kumfunda mwenzake, kumbe yeye na mumeo walishagawana vitanda miaka 3 nyuma. Anamfundisha nini sasa huyu? Matokeo yake sasa huyu naye anakuja anarudi tena katika mambo kama haya. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba sisi tunamuombea kheri Bwana Manara, tunamtakia kila la kheri. Hii habari kwamba sijui Manara kaoa wanawake 10, kaoa wanawake 9, sisi haituhusu. Sisi tunachoona kwamba binti kapata mchumba, basi inshallah Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hii iwe ya kheri na mafanikio kwa ujumla.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Kwa jinsi Haji Manara anavyokuja, unaona kwamba mwenendo wake ni unafanana na yule Dulla Makabila ama hapa kuna unafuu kidogo?
Hawajaishi bado. Kwa hiyo swali lako kulisemea itakuwa ngumu, isipokuwa tumejaribu kufanya na Manara kikao cha awali, tukajaribu kumweleza hizi sintofahamu ambazo mnaziuliza hapa, ambazo hamuulizi kwa majungu, sisi naonekana sio kwamba hapa mnatengeneza cooking story, ni vitu ambavyo vipo. Tumejaribu kumwambia Manara kwamba sisi kama wazazi hatufurahikiwi hizo habari zako Manara, leo una mke, kesho huna mke. Lakini huyu binti pia sisi hatujafurahikiwa. Manara alichotuahidi kwamba binti huyu safari hii ataishi naye vizuri kwa weledi, lakini akafika mbali zaidi Manara akasema pindi atakapomuoa rasmi atahakikisha maisha yao ya kawaida ya ndoa yasitoke tena katika media, bali kwenye media waendelee na kazi zao ambazo wote tunazijua. Lakini habari sasa kwamba tumeamkaje, tumekula biriani, tumekula bamia, leo tumekwenda Mikumi, leo tumekwenda Serengeti, leo tumefanya hiki, Manara ametuahidi nyumbani kwamba havitatokea tena. Kwa hivyo hizi simulizi hizi anazokwenda nazo sasa hivi ni za mwisho mwisho kwa jinsi alivyotuahidi. Lakini sasa tena kama akija akitugeuka atakuwa tena mambo mengine, lakini hatutegemei kwamba atatugeuka. Maisha ya Zaylissa na Manara mtayaona dakika hizi za mwisho mpaka ndoa ikifungwa, ikimalizwa kufungwa. Ametuahidi hamtaona tena habari za kwamba leo wako wapi, leo wamefanya kitu gani, kwa maana kwamba ameona kwamba labda ile pia inachangia vitu kama vile kuhamasishana mambo kama yale. Kikubwa ndio hicho, sisi tushaanza kuongea na mtoto kwa maana mdogo wetu. Moja ya mambo ambayo tumemwambia, we ni msanii mkubwa, unajulikana na watu wengi, miongoni mwao unajulikana na maskini, watu wa kawaida, matajiri, watu wakikutaka wanaku-DM. Sasa hii biashara hizo wa mtu kuku-DM, muonyeshe mumeo, bwana fulani mimi ameni DM huyu maarufu, yeye Manara akacheze naye yeye kule. Wakishakuwa wameona hilo kwa wanaume wawili watatu, wataambiana, ah, bwana yule ukimwambia lolote anamwambia bwana Manara. Lakini pia tumemwambia bwana password Manara anatakiwa ndio akuwekee password yako ya simu yako. Wewe Zai ukiweka password ya Manara akiwa haijui, mtatusumbua katika hiyo ndoa yenu. Mwanamume ndo anatakiwa aweke password, aijue password ya mumewe, ya mkewe. So kwamba mwanamume haijui password, hapa atakuwa na tatizo hapo.